Pamoja na kumwombea hayati ili Mwenyezi Mungu ampokee kwenye utukufu wake wa milele, lakini tumwombee sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nina wasiwasi yeye anapita kwenye wakati mgumu sana kuliko watu wengine, ukijumlisha na familia ya marehemu, kwa sababu yeye alikuwa msaidizi wa hayati Dr. Magufuli. Leo yeye amekaa kwenye kiti kile, lakini yeye ndio anaendesha nchi, ndio anaendesha hata huu utaratibu. Sasa Mheshimiwa Rais anahitaji sana dua zenu, anahitaji sana sala zenu, anahitaji sana maombi yenu na maombi yetu sisi sote, ili Mungu amtie uimara, amsimamie, amlinde, ili yote yanayomkabili aweze kuyaenenda na nchi yetu iendelee kuwa na amani, na tutoke basi katika wiki hii na baada ya siku 21 za maombolezo, tutoke tukiwa nchi ikiwa bado na utulivu, lakini tukipeleka mbele maendeleo ya nchi yetu kwa pamoja. Jana Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa tangazo rasmi kwamba Mwanza mwili ungefika tarehe 23 asubuhi na ungekuwa pale uwanja wa CCM Kirumba mpaka jioni, alafu ndio upelekwe Chato. Kwa maelekezo hayo hayo kutoka ofisi hiyo kuu. Sasa katika mkoa wa Mwanza mwili utafika tarehe 24 asubuhi na utaelekea vile vile kama ratiba ilivyokuwa mwanzo uwanja wa CCM Kirumba, na wananchi wote, viongozi na wananchi wote wa kawaida wa kada zote, tutakuwa pale kutoa heshima za mwisho kwa mpenda wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa nitumie fursa hii, viongozi wa dini tayari tuliona mmejitoa sana kuhamasisha waumini. Basi tuendelee, na kwa sababu imepelekwa siku moja mbele, basi tufikishe ujumbe huu kwa waumini wetu na tuwaombe basi washiriki kwenye tukio hili kubwa la kitaifa ili tuweze kumsindikiza mpendwa wetu.
Niseme tu kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza na mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Kikao hichi kimepata baraka sana. Wamehudhuria watu wote katika upande wa Waislamu, taasisi karibu zote zimewakilishwa, madhhabu zote zimewakilishwa. Mimi kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza tunatoa pole nyingi sana kwa mjane wa marehemu Mama Janet Magufuli na familia yake na wazazi wa marehemu, ndugu na jamaa. Lakini pia tunatoa pole nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais sasa, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ni jana tu Mwenyezi Mungu kajalia amewezesha kwamba sasa anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mazingira magumu, mazingira ya huzuni, mazingira ambayo hata yeye mwenyewe ukiangalia anapopokea lile jambo analipokea kwa tahadhari nyingi. Kwa hiyo sisi tumuombee Mungu, na huu ndio wito wetu. Kama umeendelea kutufuatilia, tumeendelea kuomba kwa Mungu sana, Mwenyezi Mungu ampe uwezo wa kuhimili, uwezo wa kutenda, uwezo wa kufanya.
Mwisho wa mambo yote, sio miaka mingapi ulioishi itakayoonekana ina thamani machoni pa watu, lakini ni yale umeyafanya katika miaka ile uliyopewa kuishi. Ukiangalia miaka ambayo rais wetu ameishi ni miaka 61. Kwa macho ya kawaida ni miaka michache, lakini swala sio miaka, swala ni nini ametimiza katika kipindi cha miaka hiyo aliyo Mungu aliyompa kuishi. Mimi ninaamini ya kwamba kitu kinachomtofautisha mtu na mtu mwingine ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni maono ambayo mtu anayo. Kitu cha pili ni mbinu mtu alionayo kutimiza maono alionayo, na kitu cha tatu ni namna anavyoweza kuyaishi yale maono. Rais wetu sote ni mashahidi ya kwamba alikuwa na maono juu ya nchi hii.
Na hayo maono hakuyasema tu, lakini alikuwa na mikakati, alikuwa na mbinu, alikuwa na namna ya kuyatimiza hayo maono. Ninawaombea sana viongozi wetu wote wanaomzunguka rais wetu mpendwa Samia Suluhu. Mungu awape hekima ya kumshauri vizuri na watembee katika maelekezo ya kwake. Wataishi katika mioyo ya Tanzania, nchi yetu itasonga mbele na maono yote aliyoyaacha rais wetu mpendwa yatatimia, hata kama yeye kwa taswira hatuwezi kumuona. Mungu awabarikini sana, tushikamane. Tanzania ni moja, mkoa wetu ni moja na kiongozi wetu ni mmoja.